By the National Drought Management Authority. The U.S. has given over 9.5 billion shillings in humanitarian assistance to Kenya this year.
Kwa hivyo sisi wenyewe itaona watu nimejaribu kusaidia sisi, lakini mvua haijanyesha. Kama ilikuwa mvua imenyesha, ilikuwa amekuta saa hii ilikuwa na maji, lakini mvua haijanyesha. Lakini imeshukuru sana kwa sababu limechimbia.
Kupitia kwa msaada wa serikali wa National Government, Ministry of Planning, Devolution and Planning, kupitia shirika la Uasin Gishu Development Authority. Katika eneo hili tumetengeneza mabwawa mawili. Moja ya sehemu inaitwa Iseki, around 20 kilometers kutoka hapa, na hii leo ya Mutio ambayo ndio tumekuja kufungua.
Elders from Luo and Suba communities have asked youth not to engage in acts of lawlessness over election disputes. So they urge the youth not to destroy business premises and other properties, saying this would scare away potential investors. They were speaking in Homa Bay.
Would appeal to our youths, as we have already said before there, that they shouldn't interfere with anything, they shouldn't destroy any property, because those properties belong to us. The moment we destroy them, it is us who are going to be in problem.